Hivi hatuwezi kuishi. Oh, da Debora. Eh, hello da Debora. Dili, nielekeze kwanza, nidokeze kabla sijaja basi, niambie bwana. Wapi? Ah, wewe basi ngoja nakuja sasa hivi. Sasa hivi dakika hii nakuja, usijali. Poa. Blaza, kama madili kama nitapata wapi sasa nikiokoka? Yeye muda kanisani mimi napata madili. Acha mimi niende kwanza kwa Dada Debora kwa ameniita mara moja.
Lakini angalia hayo madili, madili, madili. Mwisho kesho unafungwa pingu, mimi ndio kutoa hela kwenda kugomboa kanisa.
Blaza, haiwezekani blaza.
Ah, shauri yako, shauri yako.
Sawa basi, acha niende.
Asiyesikia la mkuu bwana mguu huota tenda.
Wewe unaniombea mabaya basi.
Ah, mimi sikuombei mabaya, mimi nakueleza tu ukweli.
Sawa, acha mimi niwahi kwanza.
Haina shida. Safari njema, Mungu akutangulie.
Yaani
Ndio.
Karibu.
Dada Debora, usumbufu muda wote.
Usumbufu wa nini?
Say, mbona saizi kweli maharage yenyewe si ndo bado kabisa haya.
Na tunataka kunywa chai hapa, unywe tu hiyo nyumbani hapa. Karibu.
Ah, asante.
Vipi lakini za utokako?
Vurugu vurugu tu kaka naye ananiambia si masuala ya kuokoka sio nini. Eh, mambo gani haya sasa kwa watu kama mimi jamani? Eh?
Tunamkwambia uokoke.
Si unamjua yule mambo yake kukaa tu kimya ndani, anafungiwa kama mwali. Sasa mimi mambo gani haya?
Bwana mkwambia uokoke ili upate nini wewe?
Kwa basi eti anasema oh nini mimi sipotezee itikadi zangu. Mimi bila kuuza vijiti bado sijapata kivuno. Ananiambia oh acha sio nini. Eh, anionea sijui ananionea sijui ananionea wivu. Kama naye anataka basi nimpe kazi afanye. Sasa nataka niangalie huo mchongo, si unajua tena itikadi kama hizi nazipataga kwa mara mara moja.
Mwenzangu, huo mchongo sio ndio hivyo.
Ndio.
Yaani hapo huo mchongo huo rafiki yangu
Sasa mbona kataa simu?
ndio hivyo. Mbona huu mchongo? Yaani huu mchongo tukifanikiwa unatikisa sana.
Ndio.
Unajua utatiki?
Kwa tajiri.
Eh, yaani hapa tutaingia kwenye msitu huu.
Ndio.
Huu msitu ndio una ramani hapa tu ambako nakaa kodi kipindi hiko kuna hela zile za nini za rupia zile.
Nilikuwa napatafuta ndoni hapa. Ehe.
Ehe, ndo hapa za rupia.
Nilikuwa nawasikia tu. Ehe.
Hapa. Kwa hiyo tukifika hapa tunapata zile hela. Unajua tukirudi nyumbani rupia moja ni hela kubwa sana. Tunaweza kuwa matajiri. Kwa hiyo hapa nachokushauri rafiki yangu, tungewatafuta na wale wengine.
Mhm. Eh, Chitundu nampata.
Ikiwezekana tuondoke hata kama kesho au unaonaje?
Niko hiyo tufanye kama siri sasa. Kwa sababu hizi ni dhahabu kabisa hizi.
Eh, sababu inabidi tusiwaambie watu wengi, na tunaenda watu wangapi basi?
Tunatajirika. Eh, wapambanaji.
Eh, ila sasa nilipomuuliza mama
Mhm.
akasemaje? Huu msitu
Wewe mimi majini.
eh, yaani hapo majini hayo kama tukifuata masharti hayo majini hayawezi kufanya nini?
Ah, we.
Ila kama tutaenda tu kufuata masharti ndio hivyo sasa mwenzangu, tukienda kwa kila kufuata sheria na vitu vile viruhusu.
Naogopaga kufa sana mimi.
Umeona? Kwa hapo tukienda kimya kimya, hela tunaenda tunachukua, tunarudi, tunakuwa matajiri.
Rudi tunakuwa matajiri, mambo gani haya?
Au unaonaje? Sawa. Nakwambia hapo.
Eh.
Yaani hapo tutatiki sana. Hiyo tusipige kelele, unaonaje?
Eh, ndio hivyo
Si tushakuwa ndio kama kesho.
hata kama kesho tunaondoka.
Sasa hapa ndio tuwafuate wenzetu, tuwaeleze na wenyewe, alafu au tuwapigie simu sijui au tuwafuate, tuwaeleze, tufanye mambo yaende
Acha mimi nimpigie Steve simu. Steve ni jamangu sana yule.
Umeona?
Sasa hivi tunamaliza kazi.
Dada, mbona na wewe unataka kujiunga twende huko na wewe ukapate na nini rupia hizo na wewe tajiri baadaye ndugu yangu.
Siwezi kuingia na maswala.
Dada wewe twende, unataka kuwa tajiri?
Hapana.
Ah, dada yangu kuna sehemu nyingi. Kuna mambo ya kizamani dada yangu, acha kuwa hivyo.
Hapana, siwezi kwenda.
Steve, nataka tuonane imradi tuweze kuongea point. Nimefika hapa kwa dada yetu hapa na mchongo kanipa bwana. Eh.
Dili la pesa ndefu, yani wewe kama matajiri madoni me. Unaelewa tena. Eh. Fanya hata kesho maana kitu bonge kitu. Unamiliki mademu kama wote unavyotaka, yani ila ni hatari kidogo, kuna sheria sheria, ila kesho hiyo tuanze safari au unaonaje? Basi poa, jiandae. Wewe usijali, anyways, jiandae. Relax bwana, bonge ya pesa ndefu, afu ipo polini. Poa poa. Ah, ondoa shaka hilo, ondoa shaka. Haya sawa.
Niambie. Inaonekana amefurahi.
Steve bwana kakubali. Kwanza akasema da hana hela wala nini, amesha amepiga. Kakubali.
Sasa hapo watabaki hao wangapi? Watabaki hao watatu.
Hapa Chitundu. Chitundu mimi si mazoezi, wewe si kidogo na mazoezi.
Chitundu, hata Janeti, Neema, wote wawili.
Basi ongea nao, maana mimi Steve kidogo ni mtu ambaye namuuzia dawa, si unaelewa tena. Huyo yule pale ni mrahisi sana. Na ile pale tena inawezekana yule akawa kidogo sehemu zile ambazo ni za hatari hatari. Steve maana yule kidogo si akivuta bangi nguvu inaongezeka, akasaidia. Kwa hiyo tunamchukua yule na ila wewe fanya mazungumzo na Chitundu au basi sawa, ila Chitundu na mashaka babu ni kweli. Maana yule pale na yeye ni mtu kuvuta. Kwa hiyo Steve na Chitundu ni watu pamoja sana. Basi sawa, mimi acha niende nikamwage bro mara moja. Maana bro nimetoka tu pale moja kwa moja, ana mambo yake nini, mimi si mambo yake sometimes. Mimi unajua na mambo yake yake. Mambo kama sisi nimepata. Alafu na mimi hata nikimwambia mchongo anaweza kakataa. Lakini sio akakataa mimi na maisha yangu bwana. Basi poa, acha mimi niwahi kwanza.
Haya, poa.
Basi sawa, acha nimwekee mara moja.
Poa, nakuaminia bwana.
Ondoa shaka.
Fanya hivyo.
Sio madili yangu hapa mjini utafikiri naishije sasa.
Acha mambo ya kilokole, haya sikushawishi wala nini, tufanye tu mchongo, unaonaje?
Achana naye. Bwana kila
Kila siku wewe dagaa, kila siku dagaa bwana, sisi tunabadilisha sana.
mtoto kabisa ananenepa bana bana.
Umeona?
Sasa tunapotaje?
Sasa.
Basi poa baadaye.
Haya poa, karibu.
Haya. Unapo busy na usafi. Memsikiliza Gaudensi Chipa ametoa ngoma kali na hit sasa hizi.
Ah, umerudi.
Hey.
Ila
Ndio bonge ya dili blaza.
ninafanya kwanza usafi kwanza hapo kidogo, unajua tena ndani yenyewe shughuli yako
Ah, wewe sina kujua hivyo hivyo ndio unavyoishi yani. Hutaki mambo mengi.
Unajua. Wewe si usafi usafi.
Ah, sasa blaza, ustaarabu gani huo na wewe?
Kwa hiyo unasema
Kaa kwanza chini nikuhadisie sasa imekuwaje, mambo yameendaendaje sasa blaza? Eh, hutaki nikwambia jambo zuri?
yaani nikae chini nikusikilize mambo yenyewe haya ya bangi bangi hayo, au wamekushauri tena ukauzia watu kete.
So bangi za hizi bonge tunaweza tukawa matajiri mtaani. Cheki na miliki TV kidogo kiasi kile. Eh, umeonye ndio hivyo ueleweki. Sofa zenyewe ndio hizi za urisi kabisa hizi. Tunaona miliki majumba makali.
Unaongea sana. Mimi hapa nina shughuli zingine. Hapo sasa hivi nataka niende kanisani. Ehe.
Sawa.
Unasemaje?
Dada Debora alinipigia simu, unakumbuka? Tulikuwa tena niliketi hapa kama unakumbuka.
Ah, yule juzi.
Yes. Nimeenda nyumbani kwake. Akaniambia kwa kwamba kuna safari. Ile safari kuna msitu. Yeye kuna lamani sijui kaipata ile, ehe, lakini kwenye huo msitu kuna rupia za ambazo ni wa au wa nini au ambao waliachaga dhahabu wapi huko, ndio ile ramani amepata Debora, ndio maana nataka nielekee huko.
Ah. Hivi bwana mdogo wewe kweli kichwani vinasoma? Unafahamu maana ya rupia?
Ndio maana kwambia.
Rupia ni fedha za mashetani. Umenielewa?
Ah, blaza.
Kwa hiyo kama unataka kuharibu maisha yako, ambatana na hao wapumbavu wenzako kufuatilia hivyo vitu ambavyo sio vyenyewe.
Haya. Leo anakubali au anakataa, ndio hivyo. Pokea basi.
Poa basi za wewe mwenzangu. Kitundu umetususa wewe mpaka sio poa. Eh, umetususa sana. Eh. Na mafua mwenzangu yananisumbua baba. Sasa kuja kwanza nyumbani hapa kuna mchongo fulani hivi tuongeongea hapo kichiki, tunakuwa matajiri baadaye, unaonaje? Eh. Eh, basi sawa, uje hapo mimi nikuonyesha ramani jinsi ilivyo. Uje basi chapu na wewe mchongo inabidi tuondoke kesho. Eh, inabidi tuondoke tu hapa kesho ndugu yangu. Haya basi mimi nakungojea uje hapo. Siondoke kwa ajili yako, usichelewe. Haya sawa, karibu. Haya. Kwanza nirudishe ramani, maana nikikuta mama nimeshika hapa atakuwa mengine.
So kuharibu, tunatengeneza pesa.
Sasa
Hiyo ni pesa ambayo itakuja kutufanya sisi tuishi maisha ya kifahari. Mimi sitaki nivavaa hivi blaza, nikiingia kule natoboa, maana kuna wengine wameshaweza kwenda kupata kiasi kidogo, matajiri sisi Tanzania. Kwa nini mimi nisiende blaza?
mimi kama mimi nakushauri, ni afadhali tukaingia bustanini tukalima kuliko hiyo kazi unayotaka kwenda kuifanya wewe ya kufuatilia fedha za majini. Majini yatakuangamiza. Hivyo ndivyo nakwambia.
Kulima tena? Mimi nilime we. Nishinde kuuza vijiti huko nashindia nakija hapa na 200,000 3.
Mimi ndo
Wewe nakukuta hivi hivi tu umekaa, usubu uko soft umevaa vizuri hivi, ndio maisha yako yani.
sijui wewe mwenyewe ile mimi kama unavyoniona mimi kanisani, nikirudi kanisani natulia hapo. Sasa hivi hapo nilikuwa najiandaa hapa nataka niende kanisani. Na ndio maana nikasema nifanye usafi hapa ili mambo yaweze kukaa vizuri.
Ndio hivyo blaza, ni mimi kimazingira nataka nichomoke. Najua nitakuwa tajiri tu blaza.
Haina shida, ile mimi siwezi kukuruhusu uende huko ndugu yangu. Huko kuna maisha magumu sana.
Blaza, mambo gani haya blaza? Ni basi tufanye hata kuniombea tu basi.
Maisha hayo ni magumu na siwezi nikatoa maombi yangu kukuombea wewe unakwenda kutafuta rupia. Mimi na mashetani wapi na wapi? Nuru na giza ni vitu ambavyo havipatani hata siku hii moja.
Najua wewe hutaki mimi nifanikiwe. Kila kitu unanipigia majungu. Oh, kanisani wendi mimi niache kunywa bia.
Sikiliza.
Oh, kanisani wendi.
Sikilize, sikiliza.
Nini?
Mimi siwezi hapo kusaidia wewe maombi, msaada wangu mimi hapa. Kaa hapo, shemeji yako ameenda mtoni, ameenda kuchukua maji, aje hapa kupikia ugali ule uende. Huko unakotaka kwenda, lakini mimi siwezi kuruhusu. Kwanza nachelewa muda wangu wa kanisani. Mpaka nijiandae hapa niende zangu kanisani sasa hivi.
Haya blaza, mimi nabadilisha nguo tu na naenda kukutana na Devora. Wewe ukatae upende usipende. Yeah, Mungu anatutazamia sisi sote. Sio kwamba wewe tu peke yako. Acha nifanye mambo yangu, relax mimi. Kwanza nimekuwa. Nashukuru Mungu umeleta toka mdogo blaza. Mambo gani haya? Yeah, acha nikatafute mambo yangu bwana. Yes brother. Yeah. Viatu hivi hivi.